Karibu sana mwanamichezo wenzangu popote pale ambako naungana nami hivi sasa kupitia hapa Dream Online TV katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi kwenye mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly nchini Misri, mabingwa mara 8 wa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wakiwa ni finalist mara kadhaa pia katika kombe hili la klabu bingwa barani Afrika, lakini hawa ndo klabu bora pia kama unavyofahamu duniani ya tatu, na hivyo pia utakubaliana nami kwamba Simba alicheza na timu ambayo ina level kubwa, uwekezaji mkubwa, lakini hata aina pia ya viongozi wake. Kocha wake tu na kujuza, Pitso Mosimane analipwa mshahara wa milioni 227 kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zimewekeza fedha nyingi zaidi na ni timu kubwa haswa, na Simba imefanikiwa kuweza kuwafunga bao 1-0 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, bonge moja la bao likiwa kwa kambani na Luis Jose Miquissone, miongoni mwa wachezaji hatari sana ambaye kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wanayo faida kubwa kuwa naye kwenye timu yao. Kama unavyofahamu, lisingewezekana hili likapita ama likawa rahisi kuweza kupita bila Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kuweza kutia neno. Kwanza alikuwa uwanjani, sehemu ya mashabiki waliojitokeza kuyakiniza na kuipa nguvu Simba, lakini pia kwa kiasi kikubwa, kumbuka huyu ndio mwekezaji kwa asilimia 49 kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo alikuwepo pale kuweza kuwapa nguvu vijana wake. Siku ya mazoezi pia alifika, lakini mara baada ya mchezo huo kuweza kumalizika hakuandika maneno mengi, aliandika yes we did it, tumshukuru Mungu, nguvu moja. Mara baada ya hapo pia hakuishia hapa, akaposti picha nyingine inayomuonesha akiwa amevaa ama ameweza kuwekwa kwenye ile Total War Point of No Return starring Mohamed Dewji, ambako mchezo huo pia ilikuwa ni mchezo wa kibabe. Akaandika alhamdulillah, all the credit goes to Allah subhanahu wa ta'ala. Hongera wana Simba na washukuru wachezaji na viongozi na benchi la ufundi ya Simba. Pia ni mshukuru huyo kijana aliyetengeneza hii picha, asanteni sana. Baada ya hapo akaposti posti nyingine ikionyesha lile goli alilofunga Luis Jose Miquissone, bonge moja ya chuma, bonge moja la bao, akaandika what a goal, this is Simba. Hii ndio kauli kwa ujumla ambayo Mohamed Dewji ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akielezea ni kwa namna gani matokeo hayo alivyoweza kuyapokea na kwa kiasi kikubwa namna gani pia yameweza kumfikia popote pale ambako yeye ameweza kuyashuhudia na kuweza kushuhudia kile ambacho Simba amekifanya akiwa kwenye dimba la Mkapa Stadium. Kwa kiasi kikubwa pia ikiwa ni wakati mzuri na nyakati nzuri kwake kuweza kushuhudia kile ambacho kiliweza kuchukua nafasi katika pambano hilo, na kwa kiasi kikubwa utakubaliana nami kwamba Simba walikuwa kwenye kiwango bora kabisa cha mchezo huo. Lakini pia ukitazama kwenye kundi lao hivi sasa wao ndo vinara, na ni mara baada pia ya kuweza kuwabugiza. Lakini takwimu tu za mchezo wenyewe wa Simba versus Al Ahly kwa mujibu wa mpira takwimu kwa upande wa Simba, Tadeo Lwanga ndio kinara wa namba za mchezaji mmoja mmoja. Tadeo Lwanga alipiga complete passes 44, incomplete kwa maana pasi ambazo hazikumalizika ni 4, yani pasi ambazo zilifika ni pasi 40, lakini kwa usahihi wa pass kwa maana pass accuracy asilimia 94. Luis Jose Miquissone mfungaji wa bao alipiga pasi zilizofika 23 akipoteza pasi 3 pekee, kwa asilimia 89 alipiga pasi sahihi. Nafasi ya tatu Joash Onyango Cheng alipiga complete passes 31, incomplete passes 3 kwa asilimia 91 akifanikisha pasi zake. Clatous Chama Triple C mzee wa Locomotive alipiga complete passes 41, incomplete passes akipiga 7. Kwa hiyo asilimia 85 alihusika. Nafasi ya tano ni Mzamiru Yasin alipiga complete passes 24 na kupiga incomplete passes 5 kwa asilimia 83. Rally Bwale kwa dakika alizoingia alipiga complete passes 18 na incomplete passes 2 kwa asilimia 90. Hassan Dilunga HD alipiga complete passes 12, incomplete passes akapiga 3 kwa asilimia 80. Lakini takwimu zinatuonyesha kwamba timu statics saves Simba walifanya moja, ile ambayo Manula alifanya bonge moja la save ambayo hiyo hiyo ndo one target ya hawa wenzetu. Lakini Simba walifanya saves kwa maana ya Al Ahly walifanya saves 3, lakini shots ambazo zilipigwa ni 6.
Zile all shots off target, lakini kwa maana off target kwa upande wa Al Ahly ilikuwa ni 7, lakini shots on target kwa upande wa Simba zilikuwa ni 4, kwa upande wa Al Ahly ilikuwa shot on target moja pekee. Lakini crosses zilipigwa 8 kwa upande wa Simba, 18 kwa upande wa Al Ahly. Aerial duels zilipigwa 15 kwa 14, duels zilipigwa 4 kwa 8, interception kwa upande wa Simba zilifanyika 9, kwa upande wa Al Ahly ilifanyika 7. Tackle zilifanyika 6 kwa upande wa Simba, lakini upande wa Al Ahly ilifanyika 3. Chances created, nafasi ambazo zilitengenezwa ni 6 kwa upande wa Simba, zikitengenezwa 4 kwa upande wa Al Ahly. Kwa utaona kwa kiasi gani Simba walikuwa wameumiliki mchezo kwa kiasi kikubwa na walikuwa ni sehemu mojawapo ya kile ambacho kiliweza kufanyika. Utakubaliana nami kwamba Simba walikuwa kwenye kiwango bora kabisa, kiwango cha hali ya juu juu ya mchezo ambao waliucheza, lakini namna pia ambavyo hali ilivyo. Lakini mchezo unaofuata ni dhidi yao na Al Merrikh. Simba wanaenda Sudan. Simba na wanaongoza kwenye kundi lao wakiwa na alama 6, akishinda michezo yao yote miwili wakiwa na goal difference 2, manake hawajafungwa, wana clean sheet. Lakini AS Vita mara baada ya kucheza michezo miwili wanashika nafasi ya pili wakiwa na alama 3. Nafasi ya tatu ni Al Ahly ambao wamecheza michezo miwili na alama 3 pia. Al Merrikh wanaburuza mkia kwenye kundi hilo wakiwa hawajashinda mchezo hata mmoja na wakiwa wamefungwa mabao mengi zaidi kuliko timu nyingine yoyote. Wanaenda kukutana na Simba, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Lakini yote kwa yote tunaweza tukaeleza kwamba utakuwa ni miongoni mwa michezo bora kabisa. Tofauti ya kile ambacho kimechukua nafasi na kile ambacho kwa kwenye pambano hilo ni what a day, what a performance. Salamu zimefika Afrika, salamu zimefika duniani. Ndiyo Bayern Munich na Dar es Salaam. Didi Gomes Da Rosa, tactical master, mbele ya uso wa Pitso Mosimane ameziweka dakika 90 kwenye himaya yake. Approach yake, sabu zake zimeonyesha ubora wake na kusoma mpinzani kujua ni majibu sahihi kivipi. Game plan ya 4-2-3-1 na style ya play tofauti na iliyozoeleka. Uwepo wa Dilunga kwenye mstari wa watu watatu wa juu ulirejesha uhai wa Shabalala kwenye kuipa Simba balance nzuri na kukaba na kushambulia pia. Pitso alianza na double striker kwenye makaratasi yake, lakini style yake uwanjani ilikuwa ni 4-5-1. Ajay akishuka mstari wa katikati, lengo ni kuwapa Simba mpira kwenye zone ya juu, huku pia wao wakitega kwenye mid block defense system. Wapi walifeli? Onyango alikuwa na siku bora kazini, alishinda sana vita zote za juu na chini kwa Bwalya. Mipira yote ya pili ikawa inadondoka kwa Wawa aliyekuwa na pasi nzuri sana kwa Lwanga. Huduma ya mpira ikawa inapenya sana katikati kwenda kwenye zoni ya Al Ahly. Kama Chama angekuwa katika kiwango cha Miquissone, Simba wangeadhibu zaidi Al Ahly. Credit tena kwa benchi la ufundi la Simba. Kwa nini? Al Ahly walicheza kwa tempo ya chini, lengo likiwa ni kuwatega Simba kwenye counter pindi wakiwa na pressure ya kupandisha tempo ya mechi, lakini Simba walikwepa na mtego huo, wakatulia na kusubiri nafasi ya usahihi wao. Pasi zilizofika ndio zilizowavuruga zaidi Waarabu. Manula kwa dakika 90 Al Ahly walikuwa na shot on target moja, lakini ilihitaji mikono ya thamani ya Manula kuiokoa ile save. Ina maana kubwa kwenye safari ya Simba. Luis Jose Miquissone, what a player, mchezaji mkubwa katika mechi kubwa. Uwezo wake binafsi ulihitajika tu kuipa Simba ubabe mbele ya Al Ahly, bonge moja la bao. Bila shaka marefa wetu wamepata funzo zuri kutoka kwa mwamuzi Sido Ilom kutoka Cameroon. Alitulia, hana pressure, alifika haraka kwenye matukio, mtu sana yule. Lakini Mzamiru Yassin katika siku kubwa amekuwa mchezaji mkubwa kimbinu, box to box, aliyempa uhuru Chama na Miquissone kutembea watakavyo. Mipira iliyopotea alikuwa kwanza kuweza kufanya pressing. Kubaliana nami, Simba walikuwa kwenye kiwango bora sana, lakini kubwa zaidi bado anahitaji nguvu kuelekea kwenye michezo iliyosalia. Wanaelekea Sudan kukipiga dhidi ya Al Merrikh. Mara baada ya hapo watarejea nyumbani Tanzania kuwapokea AS Vita Al Merrikh, lakini baadaye pia kusafiri kuweza kuwafata Al Ahly nyumbani kule Egypt. Al Ahly kumbukwa waliondoka kwa maana safari yao iliweza kukwiva usiku huo huo mara baada ya Simba kuweza kuwabugiza kwa bao 1-0 na Simba kukaa kileleni mwa kundi. Pitso Mosimane mchezo wa kwanza kufungwa kwa barani Afrika na timu ya kwanza kumfunga ni Simba kutoka Afrika Mashariki na Tanzania.